Crazy Rocket now available on PMBet.
Classic baby.
Kodi za Kitaa.
Yo, what's popping? Tunakutana tena hapa hapa kwenye Kodi za Kitaa kila Jumatatu na lini?
Na siku ya Ijumaa.
Ndani ya nini?
Kodi za Kitaa ndani ya PMTV 2.
Na leo tupo mtaani tuja kusikia kuna nini? Kuna habari gani? Bwana, Kodi za Kitaa inaruka kila siku ya Jumatatu na Ijumaa, au sio?
Ijumaa.
Na bila kusahau kama bado hujaenda kusubscribe basi hakikisha umeenda kusubscribe pale kwenye nini?
PMTV2.
PMTV2 kusubscribe. Ah, nimepatia bwana. Sasa sikia nikwambie. Kwenye kodi yetu ya leo inasema hivi. Ni kabila gani lina sifa sana?
Yaani kabila linaloongoza kwa sifa. Si ndio?
Yes.
Na sifa gani? Yani sifa gani? Sifa nyingi, sifa zinaweza za mapenzi, wanapenda mapenzi, wanapenda hela, wanapenda bebes, wanapenda nini?
wanapenda hela, Hebu twende tukasikie mtaani. Ila bila kusahau kama bado hujajisajili na PMBet, hakikisha umeenda kujisajili kwenye tovuti zao za pmbet.co.tz. Tunatoa magari kila baada ya wiki 5. Jisajili sasa, au sio? Twende mtaani.
Wanawasingizia Waha na Wahaya.
Huyu bwana kajitetea eti kaza wanawasingizia.
Ndio,
ngoja kwanza.
Kwa dunia sasa hivi niseme makabila yote yana sifa. Na hasa hasa vijana. Vijana kama mimi nikikuelewa wewe ni lazima nitaongea maneno mawili matatu ili.
Kabila jamani kwani?
Yeye kasemaje? Makabila mengi sasa hivi ana sifa, au sio? Si ndio alivyosema hivyo?
Ndio.
Akasema kwa mfano yeye ikatokea au imetokea sasa hivi hapa. Amenielewa.
Huyu mtoto akishua atakiwa niongeongee bwana na kagari kangu pale. Nakasubiria mbao tatu.
Unadhani ni kabila gani ambazo wanapendelea sana kupitia hizo kodi za kujisifia kwamba wana hela, wana magari, mtoto ukiwa kwangu yani shida sawa, ni makabila gani hayo?
Wahaya.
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 Wachaga je?
Wachaga hapana.
Na Waha imekuwaje sasa Waha?
Ndio hivyo wanawasingizia tu hivyo.
Wanawasingizia. Wewe kabila gani?
Mimi Muha.
Muha. Muha wanasalimiaje?
Asubuhi mwake.
Nini?
Mwake.
Mwake. Okay.
Mimi naijua ile ulakozi kushima.
Ulakozi ni asante.
Ah, okay.
Hao Waluguru hao.
Waluguru?
Waluguru.
Sifa za Waluguru ni kama zipi?
Sifa.
Katika hizo sifa zao wanazozipenda kama zipi yani? Unajua kuna wengine wajisifia wana hela, kwa wengine wajisifia labda kwao kuna vitu fulani wanavuna, wanajua kupika, wanajua mapenzi. Sifa za Waluguru hao ni zipi?
Sikujisifia kitu ambacho yani kusema kitu fulani nacho afu kumbe hana. Yani ndio sifa hizo hapo.
Okay.
Maana anaweza kusema kitu fulani nacho afu hana.
Hana.
Ndio sifa hiyo.
Ndio Waluguru hao.
Ndio Waluguru hao.
Walivyo. Wambea nasikia pia ni kweli?
Kwenye Wambea bado sijajua.
Nasikia pia kwenye mambo ya kupuliza wanapulizana sana.
Hiyo sina uhakika.
Wewe sikia nikwambie, wewe ni Mgogo, wale Waluguru ni watani zako, mpo karibu kabisa Dumila na Gairo hizi hapa, si ndio? Unawajua hawapuliziani, wanawake hawapulizi pulizi sana wake zao.
Sasa kwa hilo sina uhakika kwa hilo. Sina uhakika.
Hivi kwa mfano wewe Mluguru, I mean imetokea sasa wewe ndio ukawa umezaliwa kwenye Uluguru. Ushanielewa eh? Na kama unavyosema kwamba Waluguru ni watu ambao wanapenda nini?
Sifa, ila sio wote sasa.
Ila sio wote. Si ndio?
Yeah.
Utamuoa Mluguru mwenzio au utatafuta kabila lingine?
Itategemeana hapo.
Embu kabla huko kwanza nijibu, utaoa kabila la mwenzio huyo Mluguru au tena kutafuta kabila lingine?
Itategemeana, kama nimempenda nitamuoa huyo huyo.
Basi wewe inaonekana wewe ni ule ambaye ukiwa Mdodoma unamtafuta Dodoma mwenzio. Ukiwa Mluguru unamtafuta Mluguru mwenzio. Wenyewe hampendi kuchanganya changanya.
Yaani kwenye mapenzi bana ni swala ambalo litabiriki, inategemeana. Ukimpenda hata mlangi mtu yote unampenda ndio huyo utakayekuwa naye.
Wewe ungependelea upate mwenza wa aina gani, kabila gani?
Huu mtihani huu.
Chagua bwana.
Kwenye kabila mtihani hapo.
Moja tu.
Bado una mpenzi kweli?
Eh?
Mpaka leo una mpenzi?
Changamoto.
Eh bwana, changamoto nini sasa? Basi niambie wewe una mpenzi una?
Mimi nina mke kabisa.
Una mke? Mke wako kabila gani?
Mchaga.
Mchaga. Na maana unatafuta hela sasa, nimeanza kukuelewa. Mimi nimeelewa sasa. Nimeanza kukuelewa sasa. Hongera sana.
Ah, asante.
Sema Wachaga, watoto wa Kichaga wana sifa gani kubwa ambazo zina watu wengine waige kupitia kwao?
Ah, wenyewe wanapenda sana maokoto tu. Kwa hata ukaa naye na mara kwa mfumo namna gani mfanye muwe na maokoto au hicho mlicho nacho mkisongeshe kwa kikubwa no.
Kwa sifa yao kubwa ni kukupa changamoto ya kuweza kutafuta hela.
Yeah.
Kabila nalopenda sifa. Kabila nalopenda sifa. Hebu. Sasa na Masai.
Ah. Umesikia hiyo? Kumbe Masai nao wanapenda sifa eh? Eh?
Naona.
Okay. Wamasai wanapenda sana sifa. Ah, okay. Ni sifa aina gani ambazo Wamasai wanazo?
Ah, sifa ambazo wanazo.
Ambao wanapenda sana kufanya hizo sifa, sifa aina gani kama?
Au wanakusumbuaga sana ndugu yangu?
Hamna sifa ukiwa kwa sababu ana ng'ombe nyingi.
Ah. Kumbe kuwa na ng'ombe nyingi ni sifa.
Okay, kingine?
Kingine? Ah, mimi ndio hivyo tunayofahamu.
Kwa Wamasai wana sifa kwa sababu wana ng'ombe nyingi.
Ndio.
Unamaanisha kwamba wanajiona matajiri.
Ndio.
Kwamba akitaka mke, bwana mimi nina ng'ombe nyingi mama yoyo nakupa tu.
Kweli?
Eh. Kabila gani unalikubali?
Kama ulikubali? Ah, sasa mimi kwa hiyo katika kabila langu lazima nikubali kabila langu.
Eh, kabila lako nalikubali. Sifa za kabila lenu watu wapi wa Kigoma?
Eh?
Ndio.
Eh, wa Kigoma.
Eh, sifa zenu kubwa watu wa Kigoma ni zipi?
Sifa za watu wa Kigoma.
Eh.
Kusema ukweli bwana, mimi Kigoma mimi sikufika. Ni mzaliwa wa mkoa wa Tanga huko. Sehemu moja inaitwa Matalawanda.
Ah, Okay.
Ndio.
Unapajua ndugu yangu?
Napajua.
Panaitwaje umesema?
Matalawanda kwa Mazando hao.
Matalawana. Kidogo kama na wale Wasandawena.
Matalawana. Ndio wapi hiyo? Mimi sipajui.
Eh? Si wilaya ya Korogwe hii.
Ah, wilaya ya Korogwe. Okay, wilaya ya Korogwe sifa zao kubwa ni zipi?
Ah, si wilaya ya Korogwe.
Eh, watu wa huko.
Ah, huko vilimo, wakulima ndo waliko.
Yaani kule mimi niliwahi kwenda siku moja tu huko Nyamwezini.
Nyamwezini. Okay, Warangi wana sifa gani kubwa?
Warangi? Ah, Warangi sifa yao. Cha kwanza wanawake wazuri sana, kama mmoja wapo mzuri sana.
Eh. Okay, nyingine. Nyuma. Sifa nyingine za rangi.
Hapa sasa huko mbele nitashindwa kuendelea.
Endelea bana.
Tu. Usiogope.
Nampa kijiti ndugu yangu. Maana nitaonekana natetea.
Endelea.
Ehe.
Sawa. Ehe. Hiyo sifa nyingine ya mwisho ni ipi?
Hapo.
Iseme tu kwa sababu kuna wengine wameisema huko. Si umeona akasema leo leo hukuelewa. Ehe, iseme basi chap chap tuendelee.
Hapo mimi nimekuwa na kigumizi rafiki yangu.
Basi tumia tafsida. Tumia tafsida.
Hapo mimi nitashindwa kusema rafiki yangu.
Basi ushaijua. Haya poa. Ehe, ni kabila gani hasa ambalo linapenda sifa?
Kabila gani? Kama Wahaya hivi wanapenda sifa.
Wengine?
Ah, mimi najua Wahaya.
Wahaya tu.
Ni maneno gani ambao wanapenda sana Wahaya kuyatumia kwenye sifa zao kwenye kujitamba?
Kama
yani sana wanapenda kuwalingishia watu.
Kama mtu akiwa navyo au labda akiwa mtu fulani hivi, yani akiwa na hela nini anajiona sana.
Wahaya. Kwa nini Wahaya? Ulisoma nao, ushakuwa na rafiki yako au ndugu yako au mtaani kwenu pale unamwona kabisa, mbona huyu kama anajifanya anacho kumbe hana.
Marafiki sehemu tunapofanya kazi tupo nao.
Kwamba mtu unakuta anauza maji lakini anajifanya kama haya maji napita tu. Mimi nina mijengo si nini.
Au unakuta labda mtu mwingine unaishi naye mtaa mmoja, akitoka asubuhi kapendeza nini, unaweza kusema labda mtu afanya kazi nzuri, mastori yake anaupiga hivyo yani.
Codezakitaa.